Yes.
Mnajisikiza mnasema nini? Did you even know him before jana?
Yes.
Aliwalipa kutoka wapi?
Yes. America.
Wow.
Wow.
Okay.
Okay.
Many you not regret this now. Na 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 na.
Na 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 na.
Oh, nana.
Alasiri njema popote ulipo, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga, na karibu kwa yale tuliyokuandalia. Tunaanza na habari kuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Vijana na Masuala ya Utumishi wa Umma Lilian Omollo amerejeshwa katika gereza la wanawake la Lang'ata baada ya asasi za uchunguzi kubaini kuwa yu buheri wa afya na kuwa hafai kusalia katika hospitali ya Kenyatta. Omollo amerejeshwa baada ya kuwa hospitalini kwa siku 15 tangu alipozirai baada ya kunyimwa dhamana pamoja na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai na washukiwa wengine. Katibu huyo anafanyiwa uchunguzi kuhusu kutoweka kwa shilingi bilioni 8 katika shirika la NYS. Gavana Mike Sonko ameahidi kumteua naibu mwingine baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kukataa kuidhinisha jina la mwanaharakati wakili mwenye utata Miguna Miguna. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Sonko amesema kuwa amekubali uamuzi wa bunge la Nairobi na kuwa atamteua mtu mwingine hivi karibuni. Bunge la kaunti ya Nairobi lilikataa jina la Miguna kwa misingi kuwa wakili huyo ana uraia wa mataifa mawili. Miradi iliyo kwenye ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta itafaidi pakubwa kwenye bajeti ya mwaka 2018 2019 itakayosomwa kesho Alhamisi na Waziri wa Fedha Henry Rotich. Sekta ya elimu na idara zinazopambana ufisadi kama vile mahakama zitafaidi pakubwa katika bajeti hiyo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kuwa hana uwezo wa kuendesha kesi za ufisadi zinazoendelea mahakamani kwa kukosa ushahidi wa kutosha kutoka kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC. Noordin amesema haya mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria, ambapo ameweka wazi kuwa ni kesi moja tu kati ya kesi nne zinazowakabili magavana ambazo zitaweza kuendelea. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameshtumu visa vya wafanyabiashara kuagiza bidhaa ghushi nchini. Hii ni baada ya visa hivyo kushamiri nchini. Juma lililopita mifuko 2000 ya sukari bandia ilipatikana katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi, huku mingine 1000 ikipatikana Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Sukari hiyo imethibitishwa kuwa na hatari kubwa kwa matumizi ya binadamu. Matiang'i amesema kuwa na majina ya walaghai hao na kuwa wataandamwa na mkono wa sheria. Serikali itaendelea na mpango wake wa kuwapa maafisa wake likizo lazima katika agizo lililotolewa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Hii ni baada ya Jaji Onesmus Makau kutoa uamuzi uliosema kuwa kila mwajiri ana uhuru wa kumpa mwajiri wake likizo ya lazima iwapo kuna haja. Uamuzi huu unamaanisha kuwa wakuu katika idara za ununuzi na fedha wataendelea na likizo ya lazima. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta pamoja na kampuni ya maji nchini KWTA wametia sahihi mkataba wa makubaliano baada ya chuo hicho kutunukiwa kandarasi ya ushauri wa masuala ya maji ambayo ilitiwa sahihi na naibu chansela mwandamizi Profesa John Okumu pamoja na Profesa Julius Tanui ambaye ni mkurugenzi wa shirika la maji nchini. Mkataba huu kati ya pande hizi mbili unatarajiwa kutoa huduma za maji ili kusaidia Wakenya kupata maji.
You are the pinnacle of research and other development and other issues. But I feel where this university can be in the map, not just in the map of this country, because we have so many other universities, and in the world, is if they deliver this bill and policy for coordination of water towers in this country.
When we identify partners, we collaborate with many institutions and universities around the world. So we'll be looking at, as we sign the MOU, areas where we could collaborate for the benefit of the two institutions.
Tukiachana na taarifa hiyo ya KU, tunaingia viwanjani. Raundi ya 18 ya ligi kuu nchini inaingia tamati hii leo huku mechi nne zikisakatwa sasa. Mabingwa tetezi Gor Mahia wamo uwanjani na Wazito FC mjini Kisumu, huku mahasimu wao FC Leopards wakigaragaza na Sofapaka ugani Kenyatta mjini Machakos. Kakamega Homeboyz wanasakata na Ulinzi ugani Afraha, huku Kariobangi Sharks wakichuana na Nzoia Sugar ugani Kamtoyoyo. Klabu ya michezo ya Vetlab itaandaa makala ya tatu ya michuano ya gofu ya Kombe la Victoria dhidi ya Kenya na Uganda mwezi Julai. Katika makala ya pili yaliyoandaliwa katika klabu ya Entebbe, Kenya tayari ilikuwa mbele kwa alama 2 dhidi ya wenyeji Uganda baada ya ushindi katika uwanja wa Muthaiga mwaka 2016, huku Kenya ikiwahi ushindi kwa mara ya pili na kutetea taji lake. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa klabu ya michezo ya Vetlab kuandaa mashindano ya kimataifa.
Wonderful. Buddy.
Alasiri njema popote ulipo kwa sasa, natia kikomo katika awamu hii ya muhtasari wa alasiri. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tukutane saa 12:30 kwenye kinaganaga cha mizizi ya habari.